Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza kwa siku ya leo ni taarifa kuhusiana na masuala ya kiusajili. Wakati ligi kuu ya NBC Tanzania ikielekea ukingoni, zikiwa zimesalia mechi chache kabisa kuelekea ukingoni katika ligi kuu msimu wa 2023 2024 na tukielekea msimu wa 2024 2025, masuala yanayolindima kwa sasa ni masuala ya kiusajili, timu zikijipanga na dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao kuendelea kufanya vizuri katika mambo mbalimbali ambayo tumeyazoea. Tunafahamu kwamba msimu huu katika ligi kuu ya NBC Tanzania, timu ambayo inayo nafasi kubwa ya kwenda kutoa ubingwa na tayari imetoa ubingwa, sio nafasi tena, imetoa ubingwa, lakini inayo nafasi ya kutoa makombe mengine ni timu ya Young African. Timu ya Young African imetoa ubingwa ikiwa bado ina point kadhaa mkononi, yani bado ina mechi kadhaa mkononi, lakini ishatoa ubingwa. Lakini timu ambayo inaenda kucheza fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, timu ambayo tumeona imefanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kutinga hatua robo fainali kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 20 na hivi hawajafika hatua hiyo. Sasa msimu wamefika hatua hiyo. Msimu uliopita walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ni kwa sababu ya usajili mkubwa waliofanya, lakini mwaka huu ambapo walitamani kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wameenda robo fainali. Msimu uliopita walikuwa wameadhimia kufika hatua ya robo fainali kombe la shirikisho, wakafika fainali. Msimu huu waingie makundi, wakafika robo fainali. Wametoa ubingwa tena wa ligi kuu NBC Tanzania, lakini huku wakiwa wanaenda tena kucheza fainali ya kombe la CRDB Federation Cup, naweza kusema hivyo. Sasa tukiangalia usajili ambao ulifanya Yanga Sports Club msimu uliopita ulikuwa ni mkubwa sana, na msimu huu ulikuwa na usajili mzuri, yani walikuwa na kikosi kizuri kipana. Sasa wanakwenda kumalizia pale ambapo au kuboresha pale ambapo walikuwa wamefikia. Yanga Sports Club story iliyopo hadi sasa ni kumsajili mchezaji wa timu ya Simba Sports Club Clatous Chota Chama. Ndio jambo kubwa ambalo nalizungumzia. Tusipoteze muda na wakati, tuzungumzie swala la Clatous Chota Chama kusajiliwa ndani ya timu ya Da Young African. Ni jambo kubwa kabisa ambalo nakujuza kwa siku ya leo. Ni jambo adhimu, ya ndo jambo kubwa lingine zaidi na zaidi ambalo nakupa taarifa zake kwamba Clatous Chota Chama anakwenda kusajiliwa na timu ya Yanga. Masuala ya Chama kuhusishwa na Yanga yameanza miaka kadhaa wa kadha. Kila msimu walikuwa wakimzungumzia mchezaji huyu kwa sababu ya uwezo mkubwa alionao, lakini kwa msimu huu ni kwamba mchezaji huyu amekataa kuongeza mkataba na timu yake ya Simba Sports Club. So taarifa zilizopo ni kwamba maagano yapo tayari na sasa mchezaji huyo hatoendelea na Simba katika msimu wa kimashindano 2024 2025 na atakwenda kujiunga na timu ya Yanga Sports Club. Ni jambo kubwa ambalo wanaenda kulifanikisha Yanga, na hapa ni kama kuibomoa Simba kwa staili fulani hivi, maana Simba